Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo. Majanga visanga kila siku anajirudia.
Sangu. Hii shida ishakwisha. Kuwa na amani.
Sawa. Sio tena mpaka jua likuchwe. Likijua jua tushaumbuka.
Si unajua kama Demelo ashindwi na jambo.
Sawa.
Kila mchuma juani hulia kivulini.
Ndio hivyo.
Na kila mchuma janga
Sasa nasemaje serikali nataka mwenyewe. Wewe tena nataka kumwaga mambo uwanjani. Huyu utakuwa mambo usiweke hadharani msondo ngoma.
Bwana vipi rafiki?
Kwema.
Bwana mambo vipi?
Kama safi.
Bwana inakuwaje? Na kuona toka kwa unaonyesha mikono tu. Vipi ndugu umechanganyikiwa ya nini? Mbona unaongea kama chizi bwana?
Bwana. Hapana ndugu yangu. Unajua maisha hapa kijijini inaweza kusababisha mtu kaonekana chizi hali ya kwamba ni mzima.
Tatizo.
Mambo gani anatufanyia Dumelo hapa kijijini? Kila siku midomoni Dumelo, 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 Dumelo. Mtu mmoja anasababisha tusiwe na amani hapa kijijini. Eh? Na kinachonichanganya zaidi, asubuhi mimi nienda kwenye shughuli zangu za mkaa. Mama Kete akaenda shambani. Nimerudi namkuta mtoto amelia mpaka amelala. Mama Kete hayupo. Nikawa acha nimfuate wapi? Shambani. Naenda shambani hayupo. Kibaya zaidi nimekuta jembe na panga lake linaonekana asubuhi. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Kweli neno.
Mimi bwana au siku hizi tabia za michepuko. Ameenda kwa mwanamume wake.
Kwa shemeji hawezi kufanya kama hivyo. Hawezi kufanya kama hivyo shemeji.
Mimi antishi yeye kuona mambo yake ya kipumbavu. Unachotaka aje kumpikia mtoto ale aendelee na shughuli zake. Kinyume na hapo, nikigundua kama tabia zake imeanza hizo, nitampa talaka.
Hapana, usifanye hivyo.
Aniachie Kete wangu, niishi naye, nitamlea mwenyewe. Mambo kipuzipuzi sitaki, na sitaki kikao cha mtu yoyote. Nakwambieni.
Hapana, shemeji hawezi kufanya kitu kama hiko. Lakini wewe ulikwenda kwa rafiki yako, rafiki yako tu leo unapita kwenda kuangalia.
Ana rafiki gani zaidi ya Mama Tola? Nimeenda kwa Mama Tola hayupo. Sawa? Ameenda wapi? Na Mama Tola hana taarifa yake yote.
Baba Keti, punguza nani jazba. Inawezekana akawepo. Mimi ndakwenda shamba na ni maeneo ya shamba huko. Kama nitakutana naye labda njiani, nitamwambia na arudi mume wa kutafuta.
Sawa, wewe kutana naye mwambie. Mimi napitia kisimani hapo, isipomkuta naenda nyumbani kukaa na mtoto.
Basi haina shida.
Sawa.
Lakini kuwa mvumilivu ndugu yangu.
Sawa bwana. Wewe unajua mke anauma bwana kiasi gani bwana.
Mimi naelewa hiyo.
Afu ujinga ujinga tu unajua kufanya vitu vya kipumbavu pumbavu hapa. Wewe mtu unahangaika kila siku unapata shida kwa sababu ya mke wako, afu mtu anakuja kipumbavu tu anamchukua mke wako bila sababu yoyote. Unataka wewe ungeweza kuvumilia?
Tenda kuvumilia.
Ukimwona mwambie aje nyumbani moja kwa moja.
Basi haina tabu.
Ah, baadaye.
Bana poa bwana.
Ah.
Uniingize ndani ya moyo wako. Ukumbuke kwamba hii miti haihitaji kucheza cheza. Sio kwamba napenda
Kazi kweli.
Bwana kazi nyingine na kwa magumu kweli.
Hivi Kenzo, mi bwana kuna kitu kinanichanganya. Hivi inawezekanaje huyu Morgan ndani ya wiki moja ahusike na matukio mawili jamani? Mama Mariedo kachomewa ndani, hatimaye mpaka kupoteza maisha. Mama Keti kauawa shambani kwake. Ukiuliza Morgan. Hivi kweli Morgan anaweza kweli kufanya tukio hili jamani?
Yaani hilo sina sana. Sababu matukio yametokea dabo dabo. Kwa hiyo siwezi nikasema sana. Sina uhakika juu ya hilo. Kwa hiyo kusema
Yaani inatisha, yaani kijijini kunatisha kwa kweli.
Ah, she. Assalamu alaikum.
Salamu rahmatullah. Karibu.
Salama kabisa. Assalamu alaikum bibi.
Wa alaikum salaam.
Naona wafuafua hapa.
Nasafisha safisha vinazi bwana. Karibu.
Nakuja tukua story hapa kwamba Morgan bibi kweli naona wamuelekeza kwa.
Haya mambo yenu ya Zanzibar haya bwana.
Kweli.
Safisha safisha vinazi. Karibu.
Ah, kweli shawangu bwana. Mimi bwana hapa nilikuwa napita pita hapa lakini kwa nasubiri ngoja kuleta habari. Habari za Morgan.
Habari za Morgan?
Morgan atisho yeye. Morgan sio mtu mzuri. Sio ansikia.
Sikia.
Hamtoa. Yule mdogo wake yule ambaye alijinyonga na teza. Hamzika live.
Wewe kaka wewe.
Niambie koma. Ushansikia. Lakini siku ile mkuta mwenyewe live. Anchimbia kaburi kwa mkono. Jasho la mtiririka hadi huko. Amzika live. Wewe waweza hivyo?
Wewe acha masiala bwana. Mtu anawezaje kumzika mtu peke yake bwana?
Na asa ndio unajua yule analo yule ajabu, la peke yake. Sio ndo analo ya mamba yule.
Chimba shimo.
Hilo tukio la kwanza hilo. Ushanielewa? Tukio la pili namshuhudia live mwenyewe anamtoa mtu roho yake haiika kwenye kibubu. Wewe waweza hivyo?
Wewe.
Mimi tena.
Huyo huyo Morgan.
Morgan huyu.
Huyo Morgan wewe unamchukulia poa yule katili, yule katili. Kwanza ukikutana naye kwanza ujipange.
Yaani kama upo mbele changanya, kama upo nyuma geuka.
Sasa tunaishije hapa kijijini kama staili yenyewe ndio hiyo? Mtu mmoja tu anatetemesha kijiji jamani.
Sasa tutaishi maisha kukimbia kimbia tu hapa kijijini kila maana kuendelea kufua tena kwa lini?
Unajua dadangu, nimekuita hapa yani leo mimi kuna kitu nataka nikwambie kuhusu swala la Morgan.
Ehe.
Morgan kwenye kijiji ni mtu mbaya.
Anajulikana.
Na mimi ninachohitaji Morgan afe.
Kaka. Morgan asife sasa hivi. Umeelewa? Morgan ana siri nzito sana kwangu mimi.
Ana siri nzito.
Na atakuwa msaada mkubwa sana kwangu mimi. Morgan anajua kifo cha kakangu mimi. Kakangu ameuawa kiunyama. Yaani kiunyama, amemfanyia ukatili mkubwa. Sasa yule akiuawa sasa hivi mimi nitakosa msaada. Nilikuwa naomba kwanza tumvutie subira mpaka mimi nilijue la kwangu.
Basi sawa dada. Mimi nakuamini wewe.
Unielewa eh?
Mimi nakuamini wewe.
Amini hilo.
Basi haina shida.
Sawa.
Maana huyu jamaa katika kijiji anatukosesha sisi amani. Hatuna raha. Wote sisi tugeuka kama wanawake kwake. Ili swala itakuwa haiwezekani. Lakini poa.
Yaani umechunguza mpaka ukachunguza na tumbo.
Hiyo mipira si ndo yangu, sema sasa nimestaafu tu.
Ili tumbo mimi nishashiba ndizi zangu mwenyewe hapa sasa hivi. Habari sipati. Unajua tena kijijini ukikosa ndizi miogo, ukikosa miogo ndio hivyo, ukiwa na visenti kidogo ndo kapate nini viandazi andazi kidogo.
Wewe tena.
Achana nayo. Ulikuwa umesema kuna jambo nataka uniambie. Haya, kuna jambo gani?
Kiukweli mimi popote utaponiona nakutia habari mpya. Ndo kaida Mpemba yani. Mimi nakutia habari mpya.
Wewe unakosa habari kijijini hapa?
Mie tena. Mara hii.
Wewe tena ehe. Haya, nipe habari.
Sasa wewe yule mtu wako wa karibu, rafiki yako wa karibu.
Wewe sema anachoumwa. Hayo mengine wewe hata ya kuhusu. Na hata kama unayajua Mpemba, wenzio wanaume wanakuwa na kifua.
Mimi kweli Mpemba, na mimi Mpemba hapa kijijini hapa hakuna kama yani kama habari ujue Mpemba ndo kama kija kufungua kituo cha habari hapa Mpemba ndo atakuwa redio yake inasikika sana. Ushanielewa?
Sio kusutwa.
Inasikika kwa sababu utakuta utapata habari mpya. Siri zenu wewe na baba Siwema nasijua kweli leo unaniambia kweli.
Ndio maana nikakwambiaje Mpemba. Najua kabisa kwamba wewe unajua siri zangu zote. Ila basi wewe na kifua. Sio tena unatoka hapa tena basi matangazo tena.
Mara hii. Ujue wewe wangu.
Ndio najua.
Wewe wangu.
Na ndio maana sikupingi.
Ushaelewa?
Nishakuelewa sana.
Na kweli mimi
ndio maana wenzetu nyinyi mmepewa hichi.
Kolomelo.
Ehe, yani hicho cha kuhifadhi nini?
Ili kuhifadhi siri. Wewe wangu.
Sawa. Mimi hapa nataka nifanye shughuli zangu, niende huko nikamuone.
Basi itakuwa jambo zuri sana kumkumbuka mwenzako.
Sawa, haina shida. Nashukuru kwa taarifa.
Inshallah.
Haya.
Sisi ndio wenye hili kijiji, sisi wenyewe. Tukiamua kukaba tunakaba, tukiamua kubaka tunabaka. Na wasiwasi gani?
Laiti kama babangu asingekuwa mgonjwa, sidhani kama mambo mnayofanya na Gumelo mngeyafanya.
Unasemaje? Laiti babangu asingekuwa mgonjwa, wewe yule mponde babako.
Nakuuliza wewe, mpondi yule
Nimerudi.
Shikamoo.
Mahaba vipi haya?
Shwari.
Haya.
Barua yako mama.
Imetoka wapi?
Shuleni.
Imetoka shule, mbona hamna bahasha?
Sijui nimepewa hivi hivi.
Umepewa hivyo hivyo, huyo mwalimu chizi hana akili. Barua zote zinazotoka shule lazima ziwe kwenye bahasha. Haya, unaniletea hivyo bila bahasha. Kwa hiyo umeisoma huko, unaniletea mimi.
Sasa mama, barua yako mimi nasoma ya nini? Mimi nimepewa hivi hivi.
Hata kama mbona hamna nini, hamna bahasha?
Sijui. Huwa.
Hamna mwalimu atakayetoa nini barua shuleni kwa mtindo huu. Lazima aweke kwenye bahasha uniletee mimi. Kwa hiyo umefungua, umeisoma huko, ukaamua uniletee mimi. Aisee, unajua unajifunza uongo wewe. Kwa nini unakuwa muongo siku hizi wewe? Eh? Mbona sijakufundisha hivyo mimi?
Mama, mimi nimepewa hivyo hivyo. Sasa barua yako mama, mimi nifungue kwa sababu.
Ndio nashangaa sasa, barua zote zinakuwa kwenye bahasha. Kwa nini ulete bila bahasha? Bahasha iko wapi? Ina maana mwalimu alokupa wewe hana akili. Wewe ndo una akili sana. Kwa nini bahasha iko wapi?
Mama, mimi nimepewa hivyo hivyo barua.
Ushalivaaga tena. Haya, umefanya kosa gani mpaka mimi niitwe huko?
Mimi sifanyi kitu.
Tangia lini mimi wakaniita shule? Leo hii umepewa barua niende shule. Kuna nini? Kuna tatizo gani?
Sasa mama, mimi mwalimu ameniita akaniambia chukua barua mpelekee mzazi wako.
Sababu nakujua wewe ushaanza ujeuri, ushaanza kiburi. Umeona? Sasa tushaanza kuitana shule. Sijui umefanya kosa gani huko. Kwa nini unapenda kunichosha? Eh?
Sasa mama, mimi barua tu sijui ni nini. Si umepewa tu uende shule, unaenda unamsikiliza mwalimu. Sasa mimi sijui, mimi sifanyi kitu.
Haya, umeshakula.
Ndio mtu anakufuata shambani.
Unifuata sio tatizo, umekula?
Ndio.
akatoa yangu nkakuwa kisha ntile unakuja. Sasa nakupa mipango. Sisi ndo kijiji chote tunatamba, mapoli, wanyama, sisi ndo kila kitu. Unisikilize, niko mbioni, natangaza harusi, napiga mbiu zangu, naenda kwa mama japo, naenda kuweka mambo yangu, naendelea. Rumelo anamuoa Marielo kumkawe
Hivi una akili timamu wewe?
timilifu
Au pombe ndio zinakuchanganya?
stari yangu hiyo sasa.
Dumelo sawa, ana mali, ana nyumba mzuri, ana fedha, lakini Sio wa kumuoa yule msichana.
Sadakta vizuri sana.
Umeona? Kwanza sifa zake hapa kijijini